Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako.
Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia Katika ufalme wako.
Amina.
Amen.
Basi 43 inasema, Yesu akamwambia, amini nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako vile mwizi aliambiwa, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Haleluya.
Amen.
Hapa ndipo natoa ujumbe wangu wa siku ya leo, na nataka niwaarifu ya kwamba kazi ya Yesu msalabani iliweza kufanya kazi. Haleluya.
Amen.
Kuna ile tunaita kwa Kiingereza it was effective. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya hawa wezi wawili, maana kupitia hawa wezi wawili waliokuwa na Yesu msalabani, mmoja akatumainia kazi ya msalaba na mwingine hakutumainia kazi ya msalaba. Tunaweza kujifunza, je, ni nini kitatutendekea wakati ambapo tutategemea kazi ya msalaba? Haleluya, haleluya. Basi hawa wawili walikuwa ni wahalifu, walikuwa ni wezi, lakini wezi hawa wawili hawakuenda mahali pamoja. Haleluya.
Amen.
Sijui kama unanipata. Haleluya.
Amen.
Kuna mwizi, waimbaji wametuonesha tuna msalaba pande hii. Tulikuwa na msalaba wa Yesu Kristo, tukawa na msalaba wa mwizi pande hii, tukawa na msalaba wa mwizi mwingine pande hii, lakini kwa sababu ya msalaba wa Yesu, haleluya, ijapokuwa wote walifanana, huyu ni mhalifu, huyu ni mhalifu, huyu ni mwizi, huyu ni mwizi, kile walifanya na Yesu aliyekuwa katikati kilisababisha wasiende hatima inayofanana. Haleluya.
Amen.
Mwizi akaambiwa, leo utakuwa na mimi paradiso. Haleluya. Haleluya. Sababu ya Yesu, huyu ni mhalifu kama huyu, lakini huyu akaenda paradiso na huyu hakuenda paradiso. Haleluya. Kazi ya Yesu ina manufaa. Haleluya. Kazi ya Yesu inaweza kutufikisha paradiso. Halo. Hatuhitaji kwenda mahali ambapo maisha yetu yanaoneshana tunapaswa kwenda. Hatupaswi kuangamia. Iangalie namna hii. Walipofunga macho katika mauti, wakati wote walikufa. Wakati walikuwa msalabani, walikuwa wanaonana, wanaongea, wanapiga stori. Huyu anaongea na Yesu, huyu anamwambia usiongeleshe Yesu namna hii. Lakini nataka niwatie nguvu namna hii ya kwamba wakati waliuawa, wakafunga macho, wakaondoka duniani na kuingia ulimwengu mwingine. Wakati kila mmoja alifungua macho, hawakuonana. Haleluya. Mwizi mmoja hakuona mwenzake tena, na mwizi mwingine hakuona mwenzake tena, maana walienda mahali tofauti. Sema hiyo na Kikongo. Walienda mahali tofauti.
Bagiye gutandukana.
Haleluya.
Amen.
Sema tena nisikie kama naweza shika.
Bagiye ahantu hatandukanye.
Madhiye
Ahantu hatandukanye.
Madhiye ahantu atanyikanye. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Tuliwacha nyumba zetu tukakuja kanisani kutafuta uso wa Bwana.
Maana sisi ni kama yule mwizi ambaye hata kama hakuwa mkamilifu, hakuwa perfect, aliamua kumwamini Kristo. Haleluya! Aliamua kumkiri Kristo. Kazi zake hazikuwa sawa, lakini akafanya uamuzi, akasema namtaka Yesu, nataka kuamini Yesu. Na wakati aliamini Yesu, Yesu alibadilisha maisha yake. Haleluya!
Amen.
Kazi ya Yesu ikasababisha aende mahali tofauti na yule mwizi mwingine. Haya, haleluya.
Amen.
Aziye handu atanyikanye atandukanye. Haleluya, haleluya.
Amen.
So nataka niwaambia kwamba kile kilitendeka Easter, kile kilitendeka Good Friday na Easter Monday sio scam. Mnaitanga scam?
Yes.
Scam ni nini na Kiswahili? Wakati unatumiwa, tunaelewa scam. Haleluya. Sio ulaghai. Haleluya. Sio ulaghai. Yesu anabadilisha hatima za watu. Haleluya.
Amen.
Na ndiposa wakati alikufa tulikuwa na mfano wa kwanza, watu wawili, maisha ni sawa. Nataka tufikirie hivi, kama walikuwa wanaiba mahali the same, wanaiba kwa watu, wanahangaisha watu, wale watu walikuwa hapo waliwasulubisha, walisema tumepumzika, waizi wametuondokea. Haleluya. Ungewauliza swali, uwaulize huyu ameenda wapi na uwaulize huyu ameenda wapi, wangesema namna gani? Wangesema wameenda jehanamu, si ndio? Siwezi wanaendanga jehanamu, si ndio? Kiambi alituambia wachungaji tuache mchezo. Alikuwa mwizi twamjua, muweke pema peponi. Alisema wezi tunajua mahali wanaenda, sababu tunajua tabia za wizi zinapelekanga mtu jehanamu. Haleluya. Basi waliowasulubisha walirudi nyumbani wakifikiri mwizi wote wawili wameenda jehanamu, lakini haikuwa vile. Haleluya. Haikuwa vile. Kuna mtu ambaye hakuwa mkamilifu, lakini hakwenda mahali wezi wanaendanga, na ni kwa sababu ya Yesu. Yesu anabadilisha hatma. Yesu anabadilisha maisha ya binadamu. Yesu anatupeleka mbinguni. Yesu anasamehe dhambi. Damu ya Yesu ikaosha wizi wote aliwahi iba. Damu ya Yesu ikaosha uhalifu wote aliwahi kuwa nao. Wakati alikufa akajipata ulimwengu tofauti, alijipata mahali Ibrahimu wako badala ya kujipata mahali kuna moto na mahali shetani yuko. Haleluya. Tunaenda mbinguni. Haleluya. Ambia mwenzako sio kitu ya 50-50, labda ama si labda. Haleluya. Ndio maana tunaimba na furaha, ndio maana tunarukaruka. Tulikuwa wenye dhambi, dhambi zetu zimeoshwa. Wanashinda kutuadvertisia kwa TV mambo ya muosho mmoja. Hakuna kitu ya muosho mmoja inashinda damu ya Yesu. Haleluya. Maandiko inasema namna hii, huyo wa katikati akasema 42, kisha akasema, E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amini nakuambia. Haleluya. Amini ni mimi nakwambia, sijatumana mtu mwingine akuambie. Mimi Mwokozi, mimi niliyeshuka nikafanyika mwanadamu kufa kwa ajili ya dhambi zenu, ninataka nikwambie. Na alimwambia kabla ya kujipata paradiso, akamwambia leo hivi utakuwa pamoja nami paradiso. Haleluya. Manake akona ile tunaita confidence ya kwamba ukiniamini hauwezi kwenda mahali rafiki yako ameenda. Alimwambia leo hii kuna kitu vijana wanaita sure bet. Hii ni kitu iko sure bet. Nataka nikuambie, kama umeamua kufuata Yesu, haujapoteza maisha yako, haujatupa mbao. Haleluya. Alimwambia leo hivi, manake ni kweli utakufa. Sitazuia wenye wamekusulubisha kukuua, lakini nitazuia nafsi yako kwenda jehanamu. Haleluya. Hata ingawa Yesu hakumzuia kutokufa, baadaye alikufa, alivunjwa mifupa akakufa, lakini alimzuia kwenda jehanamu. Haleluya. Ni upendo wa namna gani huu ambao unatupenda jinsi tulivyo? Hakumwambia una dhambi nyingi sana. Ungekuwa uko na dhambi kidogo, ningekuambia leo hivi utakuwa na mimi paradiso. Alimwambia sababu umeniamini, huyu amenitukana, lakini wewe umeniamini. Nataka nikuhakikishie ile kazi nilikuja kufanya duniani, ile damu naimwaga hapa msalabani, leo hivi hatima yako imebadilishwa na utakuwa na mimi paradiso. Haleluya. Haleluya. Tuendelee kumpenda Yesu. Nataka kuwahimiza ya kwamba tuendelee kupenda Yesu, tuendelee kuishia Yesu. Kuna baraka hapa duniani na kuna uzima wa milele baada ya kutoka hapa duniani. Haleluya. Yesu anaosha dhambi. Wanasema tukifika mbinguni kutakuwa na surprises, kutakuwa na kushangaza. Surprise na Kiswahili ni kushangaza, si ndio? Zile vitu zitashangazana duniani ni kwamba mojawapo ni kuna watu haukutarajia kuwapata ambao utawapata. Halo, mimi nakuuliza, wale watu waliibiwa na huyu mwizi na wale walimsulubisha na wanaona alienda kuzimu, wewe unafikiria walitarajia atakuwa mbinguni ama wakifika mbinguni kama wameokoka wampate? Do you think wanatarajia wampate? Hawatarajii wampate. Haleluya. And so mbinguni ni mahali pa surprises. Moja wapo ni kwamba kuna watu unatarajia huwapate na utawapata, na wengine utatarajia hautawapata na utawapata. Haleluya. Haleluya. Hizo ni surprise mbili, ya kwamba kuna mtu utatarajia humpate na utampata, na mwingine utatarajia huyu ama Yesu kuna makosa, huyu jamaa si alikuwa mwizi, amekuja kuja ama hamumjui. Utajaribu kueleza mbingu kwa nini unafikiria ule mtu hapaswi kuwekwa mahali pale. Nimekuja kujiunga na nyinyi kusherekea, manake shetani ni mjanja. Easter imebadilishwa ikawa ni si kuhusu Yesu tena na si kuhusu kazi yake ile alifanya, ni kuhusu hii ndio siku mimi siendangi kazini, basi nakaa nyumbani nafanya mambo yangu. So Easter imekaribia, ni kuhusu off, ni kuhusu kutokwenda kazi, ni kuhusu kusafiri kwenda manyumbani. Haleluya! Lakini tuko hapa maana tumefunguliwa macho. Yohana alisema Yesu ni mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Haleluya. Nataka niwaambie huyu mwana kondoo anaondoa dhambi za watu kwa hakika. Haleluya. Dhambi za watu wanaondoa. Eso mwizi alifungua macho akatafuta rafiki yake, ako wapi yule tunaibanga na yeye, lakini hamuoni. Akipenduka upande huu anaona watakatifu, akipenduka upande huu Mtakatifu, lakini hakuona, hakuenda mahali matendo yake yalimpasa aende, kwa sababu alimwamini Yesu. Haleluya, haleluya. Wangapi wanajua mimi sikuwangi mkamilifu? Haleluya. You know that you are not perfect. Wewe si mkamilifu. Ni mimi peke yangu, ni mimi na huyo mwizi. Kuna mtu anajua mimi sikuwangi perfect, ndio maana namtegemea Yesu. Haleluya, haleluya. Thank you, my brother. I want to tell us this, that wale watu wasio wakamilifu wamekaribishwa kwa Yesu, manake yeye ndiye hutukamilisha. Haleluya. Na ndiposa alikaribisha mwizi akasema, utakuwa na mimi, hautakuwa na shetani. Watu wanaweza sema vile tunasemanga go to hell wakikazi. Unajua wakati mwizi anapigwa mawe anauawa, kuna watu wanakuaga hapo. Mtu anakumbuka vile televisheni yake iliibiangwa na alikuwa amenunua pesa mingi. So anapita hapo, either anatema mate ama anachukua mawe anamgonga, anasema go to hell, wewe mwizi. Kuna shida moja imetuondokea duniani. Kama kuna mtu alisema hivyo, basi tamko lake halikutimia, maana jamaa hakuenda jehanamu. Haleluya. Tumwamini Yesu, tumuishie Yesu. Kile maandiko ilisema kazi yake ya msalabani inatimiza kwa maisha ya binadamu ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli. Haleluya, ni ukweli. Na tupokee nguvu mpya za kuendelea kumpenda Yesu zaidi, na tupokee nguvu mpya za kuendelea kutafuta Yesu zaidi, za kuendelea kutamani Yesu zaidi. Yesu huyu ni mwema. Haleluya. Yesu huyu ni mwema. Nimetoka Utawala mpaka hapa kwa sababu ya habari za Yesu. Yesu huyu ni mwema. Yesu huyu ni mwema na anabadilisha maisha ya binadamu, lakini ni lazima binadamu mwenyewe. Yesu hakuangalia akasema wacha nichague, nataka mmoja nikuwe na yeye paradiso. Wewe ni mfupi, wewe ni mrefu, wewe ni mweusi, wewe ni brown kidogo. Niko na chance ya mtu mmoja, niende na nani? Basi kulichaguliwa aje yule ataenda paradiso. Biblia inasema kwa vile Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ni kila amwaminie. Huyu angemwamini na huyu amwamini, wote wawili wangeenda paradiso. Ni kila amwaminie, ni kila amwaminie. Kazi ya kuosha ni ya Yesu. Kazi yetu ni kumwamini. Kazi yetu ni rahisi. Halo, ambia mwenzako kazi yetu ni rahisi. Kazi yetu ni kumwamini. Haleluya. Basi Yesu hakuchagua, akapendelea mmoja, akasema we ni Mkenya, we ni Mkongo, niende na Mkenya, niende na. Aliwaambia wewe jichagulie kwa moyo wako na maneno yako, wewe jichagulie kwa moyo wako na maneno yako. Na nataka niwaambie tuendelee kufanya chaguo lililo bora. Haleluya. Kama leo uko kanisani na ni sikukuu, unajua hata mtu angesafiri aende Kongo ama aende kuona wazazi, lakini tumechagua kuja hapa. Kuna wengine wameenda kusherekea, kuna wengine wameenda madisco na mahali kwingi, lakini ukiona umechagua kuja kanisani, kuna kitu katika moyo wako ambacho kinapenda Mungu. Haleluya. Tuendelee kupenda huyu Mungu, tuendelee kuishia huyu Mungu na hatutajuta. Haleluya, haleluya. Maandiko inasema ya kwamba Yesu alipeana ahadi kwa yule jamaa, na pia na sisi tumepewa ahadi. Yesu akamwambia, amini ninakuambia, amini ninakuambia, amini ninakuambia. Na akasema leo, leo.
So tukisema leo, leo si ni siku moja? Siku moja ina masaa mangapi?
24.
Yes? 24 hours. So aliambiwa leo utakuwa na mimi paradiso, kumaanisha chini ya lisali limoja. Si ati inahitaji, unajua tungekuwa na whole week ningeweza kukuprocessia ni kutransfer uende paradiso. It works immediately. Hallelujah. Hata wale watu wanaamini Mungu wakiwa kwa kitanda cha mauti na wakaombewa wokovu. It works. It works. That night wakati wanakufa wanajipata mbinguni. Kazi ya Yesu inafanya kazi. Kazi ya Yesu inabadilisha hatima za binadamu. Aliambiwa leo. Pastor akitaka kwenda kunitembeza Kongo, haezi nipeleka leo hata atake. Tambua, twende immigration, tuchukue wiki moja tungoje, sijui tufanye nini, tu process, sijui visa, sijui tupate permit. Jamaa aliambiwa kwenda mbinguni zile permit zote zinahitajika. Leo utakuwa na mimi paradiso. Ukishaniamini ni tiketi tosha, damu yangu itakuosha na hakuna mtu atakuuliza swali. Haleluya. Tunaingia mbinguni sio kwa matendo mema, kwa sababu ya matendo ya Yesu msalabani. Haleluya. Sio matendo yetu. Jamaa hakuishi kutenda matendo. Wacha niwaulize. Unajua saa nyingine tunaweza inua matendo yetu juu na tuyapatie marks sana, tuyapatie alama mingi ambayo hayana. Nina swali moja takuuliza ya kithiolojia. Wewe unafikiri juu sisi leo tuko kanisani, yule jamaa alienda kanisani mara ngapi? Kutoka okoke alienda kanisani mara ngapi?
Hatujui.
Hakwenda, si ndio? Wewe unafikiri alitumikia Mungu? Tuko hapa tunatumikia Mungu. Waimbaji wametumikia Mungu, mimi natumikia Mungu, mashemasi wametumikia Mungu. Wewe unafikiri alitumikia Mungu kipindi kinatoshana namna gani? Hakutumikia Mungu, si ndio? Unafikiri alibatizwa? Jamaa wa msalabani alibatizwa? Hakubatizwa. Swali la mwisho. Na je, alienda paradiso?
Alienda. Aliamini.
Alienda paradiso bila kubatizwa?
Yes.
Haya, so unaweza enda paradiso bila kubatizwa? Haleluya.
Amen.
Alienda paradiso bila kwenda kanisani. Haleluya. Nataka niwaambie hivi, kwenda kanisani ni kitu kizuri. Halo. Kutoa sadaka ni kitu kizuri. Lakini kile kinatupatanisha na Yesu na Mungu ni kazi ya Yesu pekee, si kazi yetu. Haleluya. Nimetoka Utawala kuja kuwakumbusha ukweli huu. Kile kinatupatanisha na Mungu ni Yesu pekee. Haleluya. Akasema katika Yohana 14:6, mimi ndimi njia, kweli na uzima, hakuna ajaye kwa Baba ila kupitia kwangu. Haleluya. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ya kuhubiri neno lake na kumtumikia, lakini hii sio tiketi itaniingiza mbinguni. Nashukuru Mungu kwa sababu ya waimbaji wetu wanaimba salama, lakini nataka tuelewe ya kwamba kile kitatupeleka mbinguni ni uhusiano na Yesu. Haleluya. Haleluya. Wacha tuweke tiketi kwa mfuko, tuokoke, tuamini Yesu na tukimngojea tuendelee kumtumikia tukiwa na tiketi. Siku ya unyakuzi ikifika, ulizwe tiketi iko wapi? Ni uimbaji yako, unasema hapana, tiketi ndio hii, nimemwamini Mwokozi. Nimemwamini Mwokozi. Haleluya. Nimemwamini Mwokozi. Haleluya.
Amen.
Tunamtumikia juu tunampenda, tunamuimbia juu tunampenda, lakini hatumuimbii na kumtumikia.
Na kumtolea sadaka ndio twende mbinguni. Asha seto. Alimwambia umeniamini? Akamwambia umeniamini na hujainitolea sadaka, ningekuingiza lakini sijaipata sadaka yako. Hapana, alimwambia umeniamini, leo utakuwa na mimi paradiso. Maana kuamini Yesu ni kukuu kuliko sadaka, ni kukuu kuliko kuhubiri, ni kwa maana kuliko kuimba. Kumwamini Yesu ni kitu cha dhamana. Haleluya.
Amen.
Tunamwimbia sababu alishatuokoa. Hakuna mahali unaambiwa ni vile uliniimbia uimbaji 99 ungefikisha 100 ningekuingiza. Haleluya. Halo. Haleluya. Hakuna mahali utaambiwa ninapima utumishi wako, ninaona umepungua mizani, kuna kilo ingekuwa nao ningekuingiza. Utaulizwa, je, ulimwamini mwanangu? Kama ulimwamini mwanangu, mbingu ni yako, paradiso ni yako. Ingia uburudike na Abrahamu, ingia uburudike na Isaka, ingia uburudike na Yakobo. Haleluya. Hizi vitu zingine tunafanya ni za kutupa taji. Inaitwa taji, crown. Haleluya. Inaitwa aje na Kikongo?
Kamba.
Amakama.
Kamba.
Amakamba.
Yes.
Nimeona nikikuja mara mbili nitakuwa nimeiva. Nitakuwa nimejua jua. Haleluya. Kile tunafanyia Yesu duniani kitatupatia amakamba, lakini hakitatuingiza. Halo? Si unaweza ingia hapa na upewe crown na mwingine aingie akose kupewa. Si ni kweli?
Yes.
Haleluya. Mahubiri, uimbaji, kazi zetu zote tunafanya sio za kutupa uzima wa milele ama kutufikisha mbinguni, ni za kufanya tusikae mbinguni bila amakamba.
Yes.
Manake saa ya worship utakuwa na time tunaambiwa wanavua amakamba wanatupa mbele za Bwana. So wewe usipotumikia huyu jamaa tutakuwa na yeye mbinguni, lakini kutakuwa tofauti yake na sisi. Sisi tutakuwa na makamba na yeye hatakuwa nayo, kwa sababu hakuwa na time ya kufanya nini? Ya kutumikia Bwana. Haleluya. Haleluya. Sihubiri mambo ya Yesu ndio uache kumtumikia, mtumikie. Toa sadaka, imba, hubiri, enda uinjilisti. Sababu kazi ya Yesu haitakupatia makamba, hiyo ni ile kazi yako wewe utatumikia Yesu. Haleluya. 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 Wapi makofi, shangwe na nderemo sababu ya Yesu? Wangapi wanapenda Yesu? Haleluya. Usiingie mbinguni ukitetemeka, ingia na confidence. Halo. Ukitegemea kazi utaingia ukitetemeka. Haleluya. Juu utaulizwa mlangoni, kwa nini unafikiria napaswa kukufungulia malango ya mbinguni uingie? Unasema unajua kuanzia mwaka wa 2021 nilianza kutumikia Bwana. Lakini hiyo sio ile inafanya tuingie. Ukiulizwa mlangoni wa mbinguni, kwa nini unafikiria ninapaswa kukufungulia uingie? Unasema tu kitu moja, kwa sababu niliamini mwanao. Haleluya! Haleluya! Sio sababu ya kazi, ni sababu ya mwanao. Alichukua nafasi yetu, akakufa kwa ajili ya dhambi zetu. Katika Agano la Kale, wakati walileta mwana kondoo kwa sababu ya kuchinjwa nyakati za Pasaka wawe, yule kondoo alikuwa anachunguzwa. So wewe unaleta kondoo, anachunguzwa kama ako na mawaa, kama ako na mawaa anachinjwa kwa sababu yako, dhambi zako zinafunikwa. Haleluya. Hakuna siku hata moja, wacha niwafunze theolojia kidogo. Hakuna siku hata moja mwenye kuleta kondoo alichunguzwa. Kuhani alikuwa anaangalia hii kondoo yako ina mawaa, inaweza kuwa ina mawaa, anaangalia mbele, anaangalia nyuma, kama kondoo iko sawa, wewe unaambiwa uko sawa. Halo. Haleluya.
Amen.
Hakukuchunguzwa mwenye kuleta na kondoo yenyewe. Kondoo inakuwakilisha. Yesu anatuwakilisha. Yesu amechunguzwa, amepatikana bila mawaa, amepatikana Kazi yake imeridhisha ghadhabu ya Mungu. Sisi tukimwamini hatuangaliwi. Haleluya. Aliingia paradiso mwizi akiwa na mawaa. Si ni mwizi? Halo? Watu wakishindwa, mwizi unafanya nini huku paradiso? Anasema niko na kondoo. Iko wapi? Ndio hii kondoo yangu imekufa msalabani. Akaambiwa kama uko na kondoo ingia. Ingia, kondoo yako iko sawa. Ingia upate uzima wa milele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Acha nimalizie na hii. Yeye Mungu hakusema batizwa na hakusema badilika, kwa sababu alipata kitu inaitwa deathbed salvation. Kuna ile wokovu wa mtu anafariki, labda umeenda hospitalini umemwombea wokovu na bahati mbaya akafariki, maisha yake yalikuwa ameisha. Sasa huyo mtu Mungu amtarajii abatizwe, manake hakuwa na maisha marefu baada ya kufanya nini? Ya kuomboa wokovu. Lakini sisi manake hatuna deathbed salvation. Hello?
Hello.
Batizo. Haleluya.
Amen.
Hii yake ilikuwa hivi juu hakuwa na maisha. Baada ya hiyo sisi tuko naye. Hello? Usitumie excuse sema pastor alikuja akatuhubiria akatuambia ni kazi ya Bwana. Sasa si kazi yetu sisi hatufanyi. Angeruhusiwa aishi mwaka mmoja ama hata siku 5, angeenda abatizwe. Halo? Angeenda kanisani na angeenda atoe sadaka. Halo? Maana sisi tunaishi mpaka tutimize ndoto yetu, tunafaa tufanye kitu zaidi ya nani? Ya huyu jamaa. Lakini hiyo kitu hatutaitegemea kwa sababu ya uzima wa milele. Uzima tumepewa bure. Uzima tumepewa kwa kazi ya Yesu. Haleluya. Halo. Hiyo ndio tofauti ya Ukristo na dini zingine. Dini zingine ni unaleta ratili. Kazi zako njema, kazi zako mbaya zinapimwa, unaambiwa, "Ai, mbona naona hizi mbaya zinainua hizi zingine. Mi sioni kama utaingia mbinguni." Sisi hatupimiwi kazi njema versus kazi mbaya. Sisi tunapimiwa, je, umemwamini mwanangu? Kama umemwamini, ingia. Unaweza ingia kule ndani, kazi zako zitakupa ama kamba ama zikunyime, lakini kuingia, mwanangu ashakulipia deni, haudaiwi tena. Haleluya! Hatuna deni. Ule mtu ako na deni mahali hapa ni ule hajamwamini Yesu. Lakini kama uko hapa na umemwamini Yesu kama Mwokozi, hauna deni. Kama huyu jamaa hakuwa na deni, hata na wewe hauna deni. Usisherehekee tu Easter, jikumbushe kweli zote kuhusiana na Easter na uziishi na uziamini na zikubadilishie maisha. Usiwache shetani ya kudanganya. Hatuna deni, tuko sawa. Haleluya, tuko sawa mbele za Mungu. Kazi ya Yesu imeridhisha Mungu Baba. Haleluya, hatuna deni, na kama uko na deni tutaipeleka msalabani siku ya leo kabla tutoke mahali hapa. Haleluya, haleluya. Ninapenda sana hiyo statement aliambiwa leo leo. Hakuna mambo ya kuprocess. Leo hivi, si umeniamini? Nishakuhamisha nikakutoa ufalme wa wezi wenzako na kuona mwenzako. Labda mwingine akifika, na si tuliuliwa tukiwa wawili, kwa nini nimekuja hapa peke yangu? Hai, kwani mko na inaitwaje? Mko na kipendeleo, mjaleta mwenzangu, nachomeka peke yangu. Mwenzako aligundua siri, wewe haukuigundua. Haleluya. Usiwache mwenzako agundue siri, wewe ufanye nini? Ukose kuigundua. Haleluya. Taomba tusimame kwa miguu zetu mbele za Bwana. Nataka tuendelee na hiyo mood ya celebration kwa sababu ya kile Yesu alitenda msalabani kwa sababu ya dhambi zetu. Haleluya.